Zenu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamepoteza kwa jumla ya goli 1-0 pale nchini Tunisia.
Naam.
Mnasemaje majirani?
Kwanza nimesikia raha sana, nimesikia raha sana. Sisi tunasema hatuna uzalendo na majirani na tumefurahi kweli kweli, yaani hapa nasikia raha mwenyewe,
Utambo amenawabuni. Utamu! Raha utamu.
nasikia raha utamu. Ni kwamba kama kawaida yao lazima wakubali kwamba timu yao ni mbovu, timu yao ni mbovu kuliko timu zote mbovu. She, huwezi kutoa sare na Mtibwa nyumbani alafu uende ukamfunga Esperance ya Tunisia ugenini. Ni dhambi, ni dhambi kubwa.
Haiwezekani.
Na niwaambie Watanzania, kila kilio tulichokuwa tukikizungumza sisi, miongoni mwa watu ambao wamesababisha ligi yetu sisi kushuka viwango ni Simba. Ligi yetu imeshuka viwango kwa sababu ya Simba.
Ay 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 ay.
Mimi nakwambia wallahi, timu inafungwa kila wakati, kila inapoingia uwanjani inafungwa.
Ay ay tusikitika. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Na niwaambie wanayanga wote duniani, tumeumizwa na matokeo ya leo.
Astaghfirullah astaghfirullah. Eh eh. Ay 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 ay.
Kwa nini tumeumizwa? Sisi tuna wivu, tumeumbwa na roho hii.
Ay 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 ay.
Huyu ni mai wetu.
Ay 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 ay.
Kwa nini kila sehemu anaenda kugawa utamu mshamba?
Ay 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 ay.
Tumeumia sana. Mimi niwape pole, ngoja kwanza, naomba niwape pole Watanzania wote wanaoishabikia Dar es Salaam Young Africans walioko ndani na nje ya nchi, poleni sana. Huyu ndio mpendwa wetu tuliyempenda, mai wetu, lakini anachokifanya yeye kila sehemu anagawa utamu. Tuwaambie tu wana kitu cha kujifunza. Usimuone Engineer Hersi anatoka hapa anaifuata timu kokote ilipo. Viongozi wa Yanga ilipo, Yanga ipo, wapo. Una kitu cha kujifunza. She ni msiba mkubwa leo hii.
Ay.
Nickson Kibabage anakwenda kupata namba pale Simba, nafasi ambayo iko nafasi ya 5 barani Afrika.
Eh? Kikosi cha kwanza. Ay. Mwalimu hajagusa mpira.
Clatous Chota Chama anaenda kuchukua namba.
Usisahau mwalimu hajagusa mpira.
Selemani Mwalimu atakugusa mpira jagwa.
Ay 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 ay.
Hajagusa mpira Selemani Mwalimu.
Eh, toka ingie.
Wana kila sababu ya kujifunza kwamba mpira ni biashara. Mpira ni kuvunja benki, kwenda kutafuta wachezaji wenye hadhi na thamani ya klabu yako. Klabu yako iko nafasi ya ngapi barani Afrika? Kwa nini wewe usiende kutafuta wachezaji wenye hadhi ya klabu yako?
Kizinga, wapinzani wenu FAR Rabat na JS Kabylie wamemaliza kwa sare ya 0-0.
Naam. Naam.
Yanga, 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 Yanga.
Unaiona nafasi, umewapa kazi nyepesi, kazi imekuwa nyepesi.
Naiona nafasi yetu. Naiona nafasi yetu.
Wana alama 2-2 sasa wote wawili.
Nakwambiaje? Hizo alama mbili kwetu sisi tumefurahi kwa sababu tunakwenda kumpiga National Ahly. Tunakuwa tuna alama ngapi? Saba. Tuna alama 7. Ina maana hakuna mtu atakayetufukuzia sisi. Tunakwenda wakubwa watupu katika bara la Afrika. Dar es Salaam Young Africans pamoja na National Ahly. Niwahakikishie wana Yanga, tulizofungwa zile goli mbili jana, tumepiga mpira mwingi, tumesikia raha na tunakwenda kuwafunga katika ardhi ya nyumbani pale New Amaan Guantanamo. Lile ni gereza ambalo ukiingia ni mlango wa kuingia, wa kutoka hakuna.
Ah, acha bwana.
Wanaanza kufurahi baada ya Yanga kufungwa. Kwa hiyo ndio underdog ambaye leo tunamzungumzia. Simba ndio timu mbovu. Simba ndio timu iliyoleta aibu ndani ya taifa hili. Simba ndio timu iliyotufedhesha ndani ya taifa hili. Simba ndio timu ambayo inaenda kumaliza ndani ya mechi zake zote ambazo anaenda kucheza home and away, tatu huku tatu huku, bila kuchukua pointi ya aina yoyote. Leo tunakwenda kukamilisha msemo rasmi ambao kwamba unasema wao sasa rasmi ndio wagawa utamu. Yaani wao Simba Sports Club rasmi sasa ndio wagawa utamu. Yaani wewe ukipita mtaani mwana Yanga yoyote akipita mtaani akimuona mtu yoyote aliyevaa jezi ya Simba au mwasimu wako wa Simba unamjua, hata kama hajavaa jezi, jua kwamba yeye ni mgawa utamu. Yaani ule utamu halisi ukitaka kuupata, usiende kuonja kwenye asali, usiende kukoroga sukari guru, usiende kuchukua vitu vyovyote vitamu. Wewe mfate shabiki wa Simba, nenda kamchezee chezee, uende ukauone ule utamu halisi. Hamna kingine zaidi ya kupata utamu halisi kwa wachezaji, kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club, viongozi wa Simba Sports Club, benchi la ufundi, wachezaji, wanachama, wao ndo watu halisi ambao sasa tunawatangaza rasmi ni wagawa utamu. Niambie ndugu yangu.
Zimefanyika sajili mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini tunaonekana mwalimu kama hakuziamini kama kuanza nazo kwenye silaha zake kama kwenye mchezo wake leo.
Naam. Mchezaji pekee ambaye nimemwona leo ameenda kuonyesha kiwango bora bila kumkosea heshima ni rafiki yangu, sawa, ndugu yangu Nickson Kibabage.
Ni mtu ambaye hata alivyosajiliwa kwenda Simba Sports Club, mimi nimebahatika kuongea naye, amebahatika kunipigia simu, nimempigia simu, tumeongea sana, akaniambia brother, naumia sana kwenda Simba Sports Club. Nikamwambia mdogo wangu, hiyo ni kazi. Yaani kazi yako wewe, ili watoto wako wale, ili baba yako mzazi na mama yako wale, ni mguu wako wewe. Haya mambo mengine, mapenzi ya Dar es Salaam Young Africans ambao tumeyazoea, tunakutana klabuni, tunakutana ofisini, tunakutana Afric Town na sehemu zingine, yaweke pembeni, nenda kapige kazi. Ndio mchezaji pekee leo namtangaza, ndio mchezaji pekee aliyesajiliwa na Simba niliyemuona ndani ya dakika 90 anatimiza majukumu yake. Lakini yule bwana mdogo, yule babu ambaye tumezoea mwenye miaka 89, Chiba asiyepona uchiba wake, leo tumemuona ndio yule mtu ambaye aliyefeli, na ndio tumesema usajili mbovu kwa kutokea ni kumsajili Clatous Chota Chama. Naam. Asante sana. Sawa sawa, asante sana.
Wamezoea kugawa utamu, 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 wamezoea. Uzalendo umetushinda, uzalendo umetushinda, uzalendo.